Audrey Mbugua ambaye amelishtaki baraza la mtihani nchini Kenya National Examination Council alifika mahakamani hii leo akitaka baraza hilo lishurutishwe kubadilisha vyeti vyake kuonyesha kwamba yeye ni mwanamke. Audrey Mbugua ambaye awali alifahamika kwa jina la Andrew kabla ya kubadilisha jinsia yake, anataka cheti chake cha mtihani wa kidato cha 4 KCSE miongoni mwa vyeti vingine vya masomo yake vionyeshe kwamba yeye ni mwanamke na wala si mwanamume kama inavyoonyeshwa kwa hivi sasa, na hivyo basi kudai jina lake limeandikwa kimakosa. Audrey au Andrew Mbugua alifuzu kutoka chuo kikuu cha Kenyatta, ametakiwa na mahakama kuu kuwasilisha stakabadhi za ziada kabla ya uamuzi kutolewa. Tukisalia vile vile katika mahakama ya Nairobi, waliohudhuria vikao hivyo walijionea sinema ya bure baada ya mtuhumiwa mmoja wa wizi wa mabavu kuvua nguo na kuwa uchi wa mnyama mbele ya Jaji Lucy Mbugua. Kisa na maana, anataka jaji anayesikiliza kesi hiyo kubadilishwa. Lakini hatua hii haikufua dafu, kwani jaji huyo aliamrisha apewe kifungo cha mwezi mmoja kwa kosa la kutatiza shughuli za mahakama. Isha Chidzuga, KTN Leo.